Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fi sahihaini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laylatan usriya bi utitu biqadahaini biqadahi labanin wa qadahi khamrin fakhtartu al-labana faqala Jibril alayhi salam ikhtarta al-fitrata law ikhtarta khamran laghawat ummatuka. Mzangu Islamu, hii ni moja katika hadithi ambazo zinaeleza tukio moja miongoni mwa matukio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipitiliwa na matukio hayo katika safari yake ya Isra na Miraj. Mtume anasema kuwa ule usiku ambao nilipelekwa Isra, anasema kuwa aliletewa vyombo viwili, kimoja kilikuwa ndani yake kuna maziwa na kingine ndani yake kulikuwa kuna pombe, ili mtume achague anachotaka hapo katika hivyo viwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa, na alikuwa na Jibril. Jibril alayhi salam akamwambia Mtume, ikhtarta alfitra, umechagua kitu ambacho kiko sawa kabisa na Uislamu na Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba mwanadamu ya kuwa afikiane na Uislamu. Kisha Jibril akamwambia Mtume, lau kama ungelichagua pombe basi umma wako wangelipotea sana, wangelipotoka sana. Hadithi mpokewa ni Imam al-Bukhari na Muslim. Hadithi hii, ndugu zangu Waislamu, ni hadithi ambayo maulama wametoa faida nyingi sana ndani. Sisi tutazungumzia faida moja tu ambayo ni kubwa na ni muhimu sana kwa sisi ili tuweze kuitilia umuhimu wake. Na faida yenyewe, ndugu zangu Waislamu, ni kuwa yatakiwa Muislamu achukue funzo gani hapa katika hii hadithi? Ni funzo la kuwa anapojua ya kuwa jambo fulani ni haramu, Allah amesema hivyo, ama jambo fulani ni haramu, Mtume amesema hivyo, basi awe ni mwenye kuepuka jambo hilo vyovyote iwavyo, na wala asipepese macho kwa kuanza kufikiria kuwa sasa nifanye hivi ama nifanye hivi, ili hali ana dalili kabisa inamwambia kuwa Allah anasema hivi kuwa hii ni haramu. Kwa anatakiwa moja kwa moja aelekee kwa jambo ambalo anajua kuwa si haramu. Na hili ndo alifanya Mtume, kwa sababu Mtume tayari alikuwa anajua ya kuwa pombe ni haramu na hapa kuna maziwa ambayo ni halali. Kwa hivyo akaenda moja kwa moja kwenye maziwa, wala hakuanza kufikiria kwa sasa ama kuuliza Jibril, sasa Jibril, je, hii pombe ni ile pombe ya pepo, ni ile ambayo tumeambiwa kuwa ni halali, kwa hivyo naweza nikachagua hii sababu sijawahi kunywa pombe? Ama akasema kwa vile hapo sasa mimi ni mtume, acha nichague hii kwa sababu nimeambiwa nichague yote, kwa hivyo itakuwa sina makosa kuchagua hata pombe. La, bali aliamua moja kwa moja akaenda kwa nini? Kwa maziwa. Na hivi ndivyo Aisha radhiallahu anha anasema kwa hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari ya kuwa ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina amrayni illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun ithman. Aisha anasema kuwa Mtume hajawahi kabisa kuchagulishwa kati ya vitu viwili kabisa kabisa katika maisha yake, isipokuwa alikuwa ni mwenye kuchagua kile kitu ambacho ni chepesi, ili umma wake upate wepesi kwa kuchagua kitu chepesi. Lakini Aisha akasema ma lam yakun ithman, mradi hicho kitu chepesi si madhambi. Maanisha kuwa akichagulishwa vitu ambavyo vyote ni sawa, ni halali, anaangalia kuwa ni kigani ambacho ni kizito kutekeleza, ni kipi ambacho ni chepesi kutekeleza, anachagua kile ambacho ni chepesi, kwa sababu anajua akichagua hivyo anafikiria umma wake ya kuwa pia wawe ni wepesi kutekeleza jambo hilo. Lakini ikiwa atachagulishwa kati ya vitu viwili nikawa kuna kile ambacho ni haramu hapo, Aisha anasema malam yakun ithman, bora tu kitu kisiwe ni haramu. Fa idha kana ithman, anasema kuwa ikiwa kuna chochote kitakachokuwa ni madhambi kufanya kitu hicho, kana abada nasi minhu, Mtume alikuwa ni katika watu ambao wanakuwa ni wenye kuepuka zaidi jambo hilo na kuwa mbali nalo jambo hilo ambalo ni haramu. Hapa Mtume anatufundisha sisi ya kuwa tunatakiwa tuwe hivyo, jambo lolote ambalo dalili imesema tuwe ni wazito zaidi kufanya jambo hilo ambalo ni kinyume na dalili, na tuwe ni wepesi kufanya kile ambacho dalili imesema kuwa tufanye. Ulama wanazungumzia jambo hilo akisema kuwa ni fadhila kubwa zaidi kwa Muislamu kufanya hivi, kwa sababu itakuwa yaonesha kwa vitendo ya kuwa yeye anaadhimisha dalili, anaadhimisha kitabu cha Allah, anaadhimisha sunna. Unajua kutukuza Qur'an si kuibeba kisha alafu uibusu alafu kisha baadaye iweke mahala ambapo ni pazuri, hiyo ndio yationyesha heshima kwa Qur'an. La, heshima kubwa zaidi ya hiyo ni heshima ya kuonesha kuwa wewe umesimama na vile Qur'an imekuambia usimame. Inakwambia enda hivi kulia, unaenda. Simama hapo, unasimama. Nenda mbele, unaenda. Hivyo ndio vile yatakiwa Muislamu awe. Kwa hivyo hili ni funzo kubwa zaidi, na yatakiwa kila mmoja wetu ajiulize ya kuwa kumbe mtume alikuwa hivi. Kwa hivyo hili ni funzo ambalo mtume alikuwa anatufunza sisi. Je, mimi ni mambo mangapi ambayo nishawahi kuyakataa licha ya kuwa nilikuwa napenda, lakini baada tu ya kusikia kuwa Allah amesema hivi nikaepuka kwa sababu ya Allah. Mtume amesema hivi nikaepuka kwa ajili ya mtume. Kuna siku Aisha radhiallahu anha alisingiziwa kuwa mizini. Ilikuwa ni uongo, wanafiki waliunda njama hiyo wakiongozwa na Abdullah bin Ubay bin Salul. Sasa ikaenea mpaka hata mtume akawa na shaka kuwa huenda ikawa ni kweli, kwa sababu hajui ghaibu. Lakini baadaye Allah akateremsha aya nyingi tu kwenye Qur'ani kumtakasa Aisha kuwa Aisha hakuzini. Sasa baada ya kubainika ukweli ya kumbe ilikuwa ni uvumi, uongo, propaganda, katika watu ambao walikuwa wakieneza uvumi huo na kuchochea ni kijana mmoja alikuwa anaitwa Mastah, na huyo alikuwa akilelewa na Abubakar babake Aisha. Yeye alikuwa akimpa kila kitu katika maisha yake. Sasa Abubakar baada ya hiyo aya kushuka akaapa akasema, wallahi la unfiqu alayhi abadan, na hapa na Allah tena sitowahi kumsaidia kabisa kijana huyo. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya ya 22 kwenye Suratu Nur. Katika aya hiyo Allah anahimiza Waislamu akiwaambia kuwa waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Ani Waislamu wanatakiwa wawe ni wenye tabia ya kusamehe, tena tabia ya kusamehe alafu wasahau kabisa ya makosa ambayo wamefanyiwa, wasiweke kisasi ama chuki kwa moyo, lakini wanaonyesha kuwa wamesamehe, wasahau kabisa mambo hayo kutoka katika moyo wao. Hivi hampendi kuwa mkisamehe wenzenu pia Allah wasamehe? Basi aya hii iliposhuka, Abubakar akasema balaa, kwa nini Allah, mimi napenda kusamehewa. Na hapo kwa hapo Abubakar akasema kuwa nishamsamehe huyo kijana na tena nimeanza na nitaregesha mahitaji yake, nianze kumpa kama kawaida, na tena sita ya futa kabisa milele, nitaendelea kumsaidia mpaka dakika mwisho. Hii licha kuwa ameathiriwa na kila alichofanya huyu kijana, kwa sababu ni mtoto wake ameshutumiwa na jambo ambalo si kweli, na huyu kijana akawa ni miongoni mwa hao watu. Lakini baada ya kusikia Allah anasema hivyo, Yeye akasema kuwa siwezi. Nikasema hata kama Allah amesema tusamehe, lakini usimsamehe kabisa. Msamehe na amefanya hivyo. La, akasema kuwa maadamu ni Allah anasema hivyo kuwa tusameane, basi mimi sijali kuwa nimekosewa na nimesikia uchungu kiasi gani. Na kweli akasamehe. Imam al-Baihaqi ampokea hadithi, kuna sahaba anaitwa Abdullah ibn Rawaha. Imam Baihaqi apokea hadithi hiyo, anasema kwa huyu sahaba kuna siku alikuwa anakuja msikitini na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mtume anahutubu, akiwa bado yuko nje huko, akasikia mtume anasema kwenye hutuba yake, ijlisu, kaeni. Basi akaketi kule kule alipokuwa amefika, kwa sababu ile sauti ilimfikia. Akisikia mtume anasema ijlisu, kaeni, na ilikuwa ni katika yale mazungumzo yake mtume, lakini yeye aliposikia kwa kuna neno ambalo linasema kuwa kaeni, akajua hapa hii ni amri kutoka kwa mtume. Kwa hivyo sitaki nianze kuangalia kuwa je, mtume anamaanisha mimi, na sitaki niende mpaka nifike msikitini ndio nianze kujua kuwa alikuwa anasema tukae na nitakuwa nishachelewa. Ama je, anamaanisha mimi ama anamaanisha nani? Na je, ni mazungumzo tu ama kuna mtu anamzungumza mtu hapo kwa hapa? Akaketi tena, aliketi mpaka khutba ikaisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akaambiwa ya kuwa Mtume Abdullah ibn Rawaha ameketi kule nje. Kwa nini? Alipokusikia kwenye khutba ulikuwa unasema ukasema neno kuwa ijlisu, moja kwa moja akaketi, na baada anketi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamwambia kuwa nilikuwa sikusudii wewe, lakini kisha Mtume akamwambia zadakallahu hirsan, zadakallahu hirsan, Allah akuzidishie ile pupa fi ta'ati llahi wa rasulihi, kwa kumtii Allah na mtume wake. Anakuwa mwepesi wa kusikiza kuwa Allah amesema kitu alafu nakuwa mwepesi wa kutekeleza. Hivyo ndio vile Waislamu wanatakiwa wawe. Na hii ina maana kuwa kuna baadhi ya Waislamu ambao hawana mazoea haya, kiasi cha kuwa unaweza kumwambia Allah amesema, hana dalili nyingine ambayo ni kinyume na hicho na hiyo, hana hadithi wala aya ambayo inaenda kinyume, lakini yuko tayari kuanza kuongea maneno yake kutoka akilini. Lakini sasa anaanza kuleta falsafa. Tayari ushamwambia ni Allah amesema hapo, lakini anaanza kufikiria nisemeje ili ndio nipate excuse ya kutofuata hii kauli ya Allah. Mtume amesema, anaanza kutafuta akili yake, nitasemaje ili hapa nipate sababu na kisingizio ndio nisipate hii kauli ya Mtume. Ibn Abbas kuna siku alikuwa anaongea na baadhi ya tabi'in kuhusu masala ya dini, na ilikuwa ni masala ya hija. Sasa yeye akawa anaambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda hija, ye alipohiji alihija aina fulani ya hija inaitwa tamattu. Na kuna aina tatu za hija, kuna tamattu, kuna ifrad na kuna qiran. Sasa Ibn Abbas akawa anaeleza kuwa mimi nilipomuona Mtume ile hija ambayo alihiji ilikuwa ni tamattu. Kwa hivyo hiyo ndio hija bora atakiwa mwenye kwenda kwa hija ahiji, ingawa hizi zingine pia ukihiji ni sawa, lakini ndio bora zaidi. Hawa akawa anamwambia, lakini sasa unajua Abubakar alihiji hivi, unajua Umar babako alihiji hivi. Umar, Abubakar, hao ni masahaba tena watukufu, na wakufanya isipokuwa walifanya kile ambacho pia ni sawa, lakini hichi mtume ni sawa zaidi. Ibn Abbas akawaambia ya kuwa yushaku an tanzila alaykum hijaratun minas sama, kumekaribia sana kuwa mawe yawateremkie kutoka mbinguni, ani mvua ya mawe. Nyinyi imekaribia Allah kuwateremshia adhabu ya mvua ya mawe. Pigo kabisa na mawe, kama vile ashabul fil walipigwa na mawe mpaka wakafa wote. Aqulu lakum qala Allahu wa rasuluhu wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Mimi nawaambia mtume alihiji hivi, kwa ina maana kwa ni Allah alimuelekeza hiji hivyo, nyinyi mnaniambia Abubakar na Umar. Ani kumaanisha kuwa yatakiwa unaposikia kuwa Allah ama mtume usiweke kauli yako kwa chochote, ikiwa hauna aya nyingine ama dalili nyingine ambayo yaonekana kuwa ndio ulikuwa unaifuata hiyo. Kwa hivyo unataka kufahamu zaidi kuwa itakuwaje sasa.
Hivyo ndio vile Muislamu anatakiwa awe, na hili ndio fundisho ambalo tulipata kwa Mtume kuchagua maziwa akaacha nini? Akaacha pombe. Kwa hiyo nataka tuelewe hii pointi muhimu ya kuwa sisi Waislamu, hii ndio tofauti kubwa sisi Ahlusunna wal Jamaa. Hii ndio tofauti kubwa ya sisi Ahlusunna wal Jamaa na baadhi ya watu ambao hawafati mfumo wa Ahlusunna wal Jamaa. Vipi? Sisi Ahlusunna wal Jamaa huwa mtu akiambiwa tu qala Allah, hata kama alikuwa anashindana, unamsikia ametulia. Qala Rasul, unasikia kuwa ule ushindani umepungua. Ukiona mtu yuko hivyo, jua kuwa huyo ni katika Ahlusunna wal Jamaa. Tofauti na watu ambao wana taasub almadhhabi, yani mtu amekulia katika kufata madhehebu ama katika kufata kikundi fulani ama yeye katika kufata mrengo fulani, utapata kuwa hata ashtuki kumwambia Allah na Mtume. Ye kila ambacho kitamshtusha ni kuwa huyo mwanachuoni huyo ambaye yeye anamfuata amesema jambo ambalo si sawa. Yaani wewe uwe mtiifu kwa mwanachuoni zaidi kuliko kuwa mtiifu kwa Allah na Mtume. Haiwezekani hivyo, haiwezekani, wala haifai Muislamu kuwa hivyo. Kwa hivyo utapata kuwa ndio sababu katika Uislamu kutokea watu ambao wanaitwa almuawilun. Ta'wil yani maana ni kugeuza dalili, ikawa dalili inasema hivi na iko wazi kabisa, kila mtu anaelewa kuwa inamaanisha hivyo, kisha mtu anaanza kutafuta tafsiri nyingine ambayo si hiyo, ili tu asipate kile ambacho kimesema na Allah ama na Mtume. Hilo ni jambo ambalo limepigwa vita zaidi na maulama wa Sunna, na ndio sababu moja katika sifa njema za Waislamu wenye kufuata njia sawa ni wawe watiifu zaidi kwa dalili inapokuwa imekuja kwao, kama inaamrisha kufata na kama inakataza kuepuka. Na hili ndio jambo ambalo nimekusudia kulizungumzia leo na nitarajia inshallah limeeleweka vizuri zaidi. Kwa hiyo nadhani siku nyingi huwa tunaongea hapa mambo mengi, na mara nyingi katika durusi zetu na katika kalimati zetu na katika utapata kuwa mara nyingi huwa hatuzungumzi tu mpaka tuanze na aya ama hadithi. Kwa yatakiwa Muislamu anaposikia kuwa kuna aya imesomwa kisha sasa inaanza kufafanuliwa, ukiona kuwa ufafanuzi unaenda sawa na vile aya ama hadithi imesema, kuwa mwepesi wa kukubali, kuwa mwepesi wa kukubali. Yaani usiwe ni mng'ang'anivu na mzito katika kufata kitu ambacho tayari umesikia kuwa aliyesema huyo ni Allah ama aliyesema hivyo ni Mtume. Hili ndio fundisho ambalo ni muhimu sana kwa Waislamu kulizingatia katika maisha yetu ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kumalizia anasema, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Yani haifai kabisa kwa Waislamu wanaume na hata Waislamu wanawake, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ashapitisha jambo na Mtume pia ashapitisha jambo kuwa liko hivyo, hao tena wawe wana uchaguzi mwingine ama chaguo lingine lisilokuwa lile ambalo ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala ama la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndio vile takiwa tuwe, na tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanaadhimisha dalili na wako tayari kufuata dalili katika hali yote, katika hali ya uzito na wepesi, na katika hali ya kupenda na katika hali ya kuwa jambo hilo lilikuwa hawako tayari kupenda. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.